إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، مما نعلمه جميعا أن الله عز وجل لم يخلق الخلق عبثا، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. الآية. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Jambo la kwanza ninahusia kama inavyopaswa kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika kufuata maamrisho yake, halikadhalika na kukomeka na makatazo yake, kwani huko ndo kufaulu. Na katika yale mambo ambayo tunajua sote kwa pamoja ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuumba watu kwa ajili ya mchezo mchezo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhania kwa mmeumbwa kwa ajili ya upuuzi? Wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba kwa Mola wenu hamtorejeshwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu kwa lengo maalumu. Al-insan yadhunnu la yu'mar wa la yunha, mwanadamu anadhania ya kwamba hatoamrishwa mema wala hatokatazwa maovu. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, ati mwanadamu anadhania kuwatachwa bure bure, bimaana hatokatazwa akifanya maovu, halikadhalika hatahimizwa kufanya mambo mema. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu na majini kwa lengo maalum katika hii dunia. Waalamu ayuha almuslimun, natambueni enyi Waislamu, fa inna Allah tabaraka wa taala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa alkhalqu liibadatihi wahda, ameumba wanadamu au viumbe kwa ajili ya kumwabudia yeye peke yake, wala simshirikishe na chochote kile. Faqala taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudie mimi peke yangu katika ibada. Hilo ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaumba majini na wanadamu katika huu ulimwengu ni kumwabudia yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote kile. Ayu yufriduni bil ibada, bi maana tumpokeshe yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, fa inna ibadati llahi kathira, hakika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi. Wa kulluha laha fadailun adhima, na kila moja ina fadhila tukufu. Halikadhalika tupo katika miezi mitukufu hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema idadi ya miezi ulimwenguni ni miezi 12. Halikadhalika miezi minne ni mitukufu zaidi, watu wasizulumu nafsi zao katika miezi hiyo mitukufu. As'alukum sual, ninataka kuuliza swali. Kaifa sanastakbalu Dhul Hijja, vipi tutaipokea Dhul Hijja? Vipi tutapokea masiku 10 ya Dhul Hijja? Tutapokea vipi mwezi mtukufu wa Dhul Hijja? Kathirun minan nas, wengi katika watu.
Kathiru minan nas, wengi katika watu, yaqulun, wanasema, sanastakbalu Dhulhijja, tunaopokea Dhulhijja, bil amali salih, kwa matendo mema, wa bil qiraati alquran, na kusoma sana Qur'ani. Hakadha sahih, hili ni jambo jema na ni jambo jema na ni la sawa, lakin undhur khalfakum kabla amamakum, lakini tuangalie nyuma yetu tumefanya kitu gani kabla ya kuangalia mbele yetu, kitu gani ambacho tulitanguliza ambacho kitatusaidia mbele yetu tukifanya haya matendo mema, kusoma Qur'ani halikadhalika na kufanya matendo mema. Kabla ya kufanya haya matendo tuangalie kitu gani ambacho tumekifanya huku nyuma kabla ya kuangalia huko mbele ambacho tunataka kukifanya. Ibadallah, kam minan nas, wangapi katika watu, dhalamu anfusahum, wanazidhulumu nafsi zao. Qala ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wala msizulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitukufu ambayo ni minne, wa minha Dhulhijja, na miongoni mwao ni huu mwezi wa Dhulhijja ambao unakuja. Kam minan nas yazlimuna nafsahum, wangapi katika watu wanazidhulumu nafsi zao. Lakini inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, Allah subhanahu wa ta'ala hayamdhulumu mtu yoyote kitu chochote kile. Walakinna an-nasa anfusahum, walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini wanadamu wamejidhulumu nafsi zao wao wenye wao. Allah subhanahu wa ta'ala hajamdhulumu mtu yoyote yule, lakini mwanadamu yeye mwenyewe anajidhulumu nafsi yake. Kaifa yadhlimu nafsa, vipi mtu anaweza kujidhulumu nafsi yake? Watu wanajidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni uovu gani mkubwa isipokuwa ushirikina? Kwa sababu ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala umechukua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukampatia ambaye hastahiki, ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala, na mafikio yake ni mabaya. Atalamuna anna man yushrik billah, je, mnajua ya kwamba yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala wayamut, na akafa, walam yatub, na wala hajatubia kutokana na dhambi hilo, famasirahu ila an-nari khalidan fiha, mafikio yake ni motoni milele. Innahu, hakika hali na shani ilivyo, man yushrik billah, yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo amemharamishia kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake ni motoni. Wa ma lidhalimina min ansar, na madhalim wenye kujidhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kesho akhira hatopata mtu wa kuwanusuru. Na ni nani dhalimu ambaye, ni nani dhalim zaidi isipokuwa yule ambaye anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo dhalim ni yule mtu ambaye anachukua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala na akampatia ambaye si Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mtu huyu amejidhulumu nafsi yake, hasa katika miezi hii mitukufu. Kwa hiyo watu watanabah juu ya swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mwabudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila mwenza. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mat, yeyote yule ambaye atakayekufa, yushriku billahi shay'a, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile, dakhala an-nar, ataingia motoni. Kwa hiyo watu watanabeh juu ya swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtu akifa katika hali hiyo ataingia motoni milele. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Amma ba'd, fattaqullah ya ibadallah, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, ya swala zima la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala Mafikio yake ni motoni milele kama atakufa katika hali hiyo. Hii ni fursa kwa sisi ambao tupo hai turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya kweli. Fasanastakbalu Dhul Hijja bitauba, tuipokeeni Dhul Hijja kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu at-tauba an ibadihi wa ya'khudhu as-sadaqati wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim. Alam ya'lam, hivi hawajui, anna Allah huwa yaqbalu at-tauba, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokea toba an ibadihi, kwa waja wake, wa ya'khudhu sadaqat, na anazichukua zile sadaka alizozitoa pindi wakatubia kutokana na yale madhambi ambayo wameyafanya. Wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwengi wa kuchukua toba au ni mwengi wa kupokea toba na ni mwenye kurehemu. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu ambaye yupo hai atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hata kama mtu hajamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tuitumieni hii nafasi kwa ajili ya kujiandaa na Dhulhijja. Awalan, mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thumma al-amalu salih, kisha alazimiane na matendo mema. Atalamuna anna at-tauhid huwa al-asas al-kabir lit-tauba, je, mnajua ya kwamba tauhidi ndio msingi mkubwa wa mtu kutubia? Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bih, hasamehe na kushirikishwa na chochote kile, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe kinyume na ushirikina kwa amtakaye. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala lazima alazimiane na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na ajute yale madhambi aliyoyafanya, halikadhalika ndio atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. At-tauba hiya asasu istiqbalu Dhul Hijja, toba ndio msingi mkubwa wa kuipokea Dhul Hijja, liannaha tandhafu alqulub wa taj'aluhu musta'adda liqubuli alkhairat, kwa sababu hiyo toba inasafisha nyoyo, halikadhalika unajiweka tayari ule moyo kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jamia ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, natubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala waumini nyote ili mpate kufaulu. Kwa hiyo kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa katika dunia na kesho akhira. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, mwenye kutubia kutokana na dhambi ni sawasawa na aliyekuwa hana dhambi. Kwa hiyo hii ni fursa tukufu watu waitumie, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kana kwamba huna dhambi yoyote ile. Halikadhalika Allah subhanahu wa ta'ala matendo yako anapokea na sadaka zako anazipokea. Ibadallah, enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, atalamuna fawaidu tawbati nasuha, je, mnazijua faida ya toba ya kweli? Al-awwal, faida ya kwanza ya mtu mwenye kutubia, maghfiratu dhambi, kusamehewa dhambi. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Kwa hiyo yule mwenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli anasamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wathaniha, na jambo la pili ambalo ni faida ya mtu mwenye kutubia, mahabbatullah litaib. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale wenye kutubia. Qala ta'ala, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wale ambao wanatubia kwake yeye na wanajitoharisha kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo ni wajibu ya kila Muislamu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujitoharisha kwa ajili ya kufanya matendo mema kwa Ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thalithuha, na jambo la tatu, tabdilu sayiati hasanati. Ni jambo gani ambalo ni kubwa zaidi kama mtu yale maovu yake alokosea Allah subhanahu wa ta'ala yanabadilishwa kuwa mema? Angalieni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu, anatusamehe dhambi zote, hali kadhalika yale maovu yetu anageuza kuwa mema, ili tututubie kabla ya kufa kwetu. Kwa hiyo ni fursa ya kila Muislamu ambaye yuko hai kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, faulaika yubaddilu Allahu sayyiati hasanat, na hawa ambao watatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha yale maovu yao kuwa ni mema. Kwa hiyo ni fursa adhimu juu ya kila Muislamu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufa kwake. Ayuha almuslimun, fatubu qabla an yughlaqu albab, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla milango ya toba haijafungwa kwa kufa kwako. Kwa hiyo ni fursa ya mwanadamu, zingatia na tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufa kwako. Hii Dhulhijja fursatun adhima, ni fursa tukufu litauba, kwa ajili ya mtu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falanaj'alaha bidayatan, basi mwanadamu ajalie jadidatun lihayatin afdal, ajalie maisha yake yaliyokuwa bora kwa ajili ya kuipokea Dhulhijja. Tutubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtakasieni Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, na wala tusimshirikishe na chochote kile, ili ikiingia Dhulhijja tufanye matendo mema na tusome Qur'ani, ili iwe ni mezani yetu akhir kesho akhira. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.